Gilly Bonny Online TV.
Mechi imemalizika hapa Benjamin Mkapa. Matokeo ni Simba 1 Al Hilal 1. Tuko na MC Peti. MC Peti, mambo vipi mzee?
Ah, poa sana Master Nanga.
Shwari?
Ah, kitoko.
Naona leo kidogo mvuto shati hivi na Ibenge.
Sio kidogo. Sema tumempa machi nzuri Ibenge na yeye ametupatia machi nzuri.
Lakini Ibenge watu walitegemea leo angevunja uteja mbele ya Simba, lakini uteja ni kama umeendelea vile.
Ehe, ndio kitu tunaongea kwamba tumemupa machi mzuri na wao wametupa machi mzuri.
Mwalimu leo kaondoa lawama, kawapa nafasi wachezaji ambao tulikuwa tuwaone. Lakini pia watu hawajategemea kama kwenye mechi hii wangepata nafasi. Unaenda kumwambia Robertinho na wachezaji ambao wamepewa nafasi.
Namsifu mwalimu, lakini pia nawapongeza wachezaji walipewa nafasi, kwa sababu mchezaji ambaye huwa achezi apate nafasi ya kucheza. Unacheza machi na Al Hilal hii ambayo iko club bingwa, ilimfanya mtu akalia, mtu alijiandaa na makauli mbiu na makila kitu na mavitu yote, lakini akatolewa, akapata matokeo nyumbani wala ugenini. Lakini wachezaji wa Simba ambao huwa hawachezi wanaitoa draw. Maana sisi tunao mechi mzuri kuliko timu nyingine yote.
Lakini MC Peti, kwa timu yako ulivyoiona, unaamini itafanya vizuri Champions League?
Master Nanga, hamuna msimu ambao Simba watu walishai kuamini itafanya kizuri ndani ya mwaka 4. Mwaka gani watu walisema Simba inafaa kizuri mwaka gani?
Sio mwaka ambao amefika robo finali.
Hamuna mtu aliona hiyo kitu. Ndio kwanza tulitwa underdog. Tulifungwa na Nkana kule kwa 2-1, kila mtu asema Simba lazima atoke. Watu walifurahi wakakuya tena hadi kabisa mwenye uwanjani juu ya kusupport timu gani? Nkana. Lakini Nkana akafa. Simba ikaingia mwenye makundi. Tumeingia mwenye makundi, kundi tulopangiwa, kila mtu asema Simba underdog. Hawezi toboa. Tulikuwa tuna bingwa Al Ahli, tulikuwa tuna finalist wa shirikisho AS Vita. Tulikuwa tuna wale wa Arabu. Yaani tulipangiwa jiwe. Watu waliongea.
Mobe
Watu waliongea. Simba yule na Al Ahli tukaenda robo finali. Ikakuwa msimu uliopita watu wasema Simba haiwezi kufanya kizuri. Wachezaji wengi ni wale wale kwa wanachoka. Kundi la Al Ahli mwenye AS Vita na El Merreikh wa Sudan. Tukamaliza kundi tuko juu. Msimu unapita mwenye shirikisho Master Nanga Ozomona ndio timu ambayo kila watu ndio hawakuiamini na kuiamini. Hamuna timu. Wale tukaingia, ilibaki hivi tuingie nusu. Hivi. Atoa penalty ndio ilitutoa. Tumetolewa kwa penalty. Na timu gani tena? Kaizer Chiefs. Timu ambayo ina history mkubwa sana mwenye Afrika. Kwa hamuna msimu ambao Simba sisi tulipewa matumaini, hamuna.
Lakini nyinyi msimu mnajionaje?
Kwa hata msimu huu nasema hivi, msitupe matumaini.
Wote nyinyi mnatoka, wewe unatoka, mtani anatoka. Wote tutahesabu hapa.
Ndio nasema wasitupe matumaini. Endelee kuipa matumaini ile timu ambayo huwa mnaipa matumaini, alafu mwisho wa siku ni shwa.
Ni timu gani?
Yaani kabla hata hujafika pale geti ya kutokea uwanja wa Taifa timu ishatolewa. Na macho wa leo, jinsi nikwambie kitu. Nilikuwa nasikia pale walikuwa wanaongea viongozi wa timu gani? Wakasema kama ingetokea sisi Al Hilal katika match ambao wa kirafiki tulipewa, tumechagua Ibenge angechagua kucheza na Uto na Yanga, tulikuwa tunamfukuza kazi siku ile ile.
Kwa nini?
Walisema hawezi kutupa kipimo na timu ambao hujui wanachezaje, na timu ambao haina kiwango ya juu, sio level ya international. Hivi kweli Al Hilal hapa kina Makabi Lilepo, akina Jone Manu, akina Fofan, wape mechi wacheze na timu ina Musonda. Eti wanajiandaa kufanya kizuri club bingwa wafike mpaka nusu finali. Unatia na timu ina Musonda Master Nanga. Wewe ndo kocha.
Ziki
Wewe ndo kocha, wewe ndo mtu gani? Wewe ndo Florent Ibenge.
Awe ndio kiongozi wa Al Hilal unaletewa timu hiyo. Kwa sababu waliangalia timu hii ambayo tunataka sisi tufanye kitu gani? Tucheze mechi ya kirafiki. Kuna mtu asema si lakini pamoja tunaongoza ligi. Al Hilal waliangalia hiyo ligi anaongoza mamachi yake ilikuwaje, wakaangalia kila match ina makosa ya kibinadamu. Ndio watu wanakamata ushindi.
Kila mechi na makosa ya kibinadamu.
Makosa ya kibinadamu. Sasa wakaangalia sisi timu yetu hatuna mchezaji wa kufanya kosa ya kibinadamu. Utegemee Fofana afanye kosa ya kibinadamu Yanga afunge. Lilepo afanye kosa ya kibinadamu akose goli ya wazi. Hakuna hatuwezi sana na timu ya namna hii. Ushindi wake haieleweki, haitambuliki, watu hawaijui. Ingetokea Ibenge alikuwa anafukuzwa kazi na viongozi wale wa juu wanajiuzuru, watu wanarudi mwenye uchaguzi mpya. Kwa wamechagua timu ambao wanajua ni timu ya juu.
Nini ni timu gani kila siku makosa ya kibinadamu?
Ni Yanga. Sio hata match wa jana goalkeeper yeye ndo ametoa assist. Goalkeeper yeye ndo ametoa assist.
Kibisa alikuwa anabutua.
Hamuna wala hajabutua, kanyanyua macho ameangalia, amepiga mpira imeruka wachezaji mbili sijui tatu. Imeenda kumkuta mtu amefunga.
Aziz Ki
Makosa ya kibinadamu. Sasa hamuna timu internationali itakubali kucheza na hiyo timu. Na Yanga ishaandikia barua matimu mengi sana kwamba macho ya kirafiki. Zote zinakatala. Kila mtu akichungulia sasa sisi ana timu inanipima mimi nini?
unbeaten.
Juu ya nini? Si ndo unbeaten wao imepatikana vipi? Makosa ya kibinadamu.
Wamepandisha ligi mpaka kwa nafasi ya tatu.
Juu ya kitu gani?
Afisa habari wao na anasema
Sasa ndio nilisema yani afisa habari kweli anaongea kitu. Kweli waandishi pale huyo akishaongea vile mwanamuita pembeni anasema hivi nauli ya Dodoma 30,000. Afisa habari. Nauli wa Dodoma 30,000 kwa basi. Ukifika pale Dodoma, ulizia sehemu inaitwa Milembe. Ukifika kule matibabu bure wanatoa. Na uzuri wa dawa kule wa Mirembe pia inanepesha. Kunapata faida, anapata faida hii mbili. Unatibu ugonjwa ya mwenye akili, alafu pia na mwili unapata, unakuwa na supu. Hivi kweli wewe kale uongee useme eti unbeaten ndio imefanya ligi yako iwe juu? Kweli Master Nanga.
wamemtoa Mwarabu kwao.
Wakati huo sasa yule Mwarabu gani Master Nanga?
Africain.
Ndio utajua ile timu haina kiwango. Yule African alikuwa anakufa hapa. Kama wao walikuwa na timu kizuri, African walikuwa wanampiga hapa. Kule ndio alikuwa anakamilisha ratiba. Alidraw hapa na African. Afrika hamuna timu. Timu ya kawaida. Ndio maana nakwambia kitu moja. Matimu wote hapa ya Afrika huwa wakipewa barua, tunaona macho ya kirafiki wakiangalia nani Yanga, siwezi cheza na hii timu. Haiwezi nipa machi mzuri. Timu pekee wa Afrika nje ya Tanzania ambao huwa inakubali kucheza na Yanga machi wa kirafiki ni hii Master Nanga, ni hii
Timu gani?
Aigle Noir ya Burundi. Ndio timu pekee ya nje ya Tanzania inakubali kucheza na wanaona ndio kiwango yao. Timu ambao hata mwenye ramani wa kimataifa hamuna. Na ndio maana hata goalkeeper wao, goalkeeper namba 3 ambao hata wewe hata wanayanga wengine hawamjui, mtu anaitwa Jola alitokea kule. Ndio timu ambao unakutana nao mwenye mapinduzi, unakuta yeye ndo anapigwa na matimu wote. Ndio timu pekee huwa inakubali. Jiulize timu gani nyingine? Vipers wenyewe baada ya kucheza macho ya kirafiki hapa walijilaumu. Hamna kitu tunafanya. Match gani? Tunafunga mbili lakini ya tu challenge. Lakini match wa leo kila mtu batunyosha basepeli. Ibenge Flora mwenyewe asema yes, hii ndio match nilikuwa nataka. Viongozi wenyewe alila kusema hii ndio match tulikuwa tunataka.
Bwana MCPT wa tukushukuru kwa muda wako. Unaweza kuambia neno moja mashabiki wenzako?
Tuendelee kusupport, tunao timu kizuri sana, tuendelee kusupport timu wetu. Tutafika mbali, tutafurahi. Kuna watu wanatamani kuwa na timu kama wetu ila hawana.
Sawa bwana.
Messi mingi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.